Sura yake ya 10
Mariko igice c'icumi
mstari wake wa 51
umurongo wa 51 B yayo.
B yake. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Amen. Teme inasema kataa upofu wa kiroho.
Ijambo rivuga ngo anka ubuhumyi bw'impwemu.
Kataa upofu wa kiroho.
Anka ubuhumyi bw'impwemu.
Upofu ni hali ya kutoona katika hali ya mwanadamu.
Ubuhumyi ni ibihe byo kutabona mu buzima bw'umwana w'umuntu.
Kwa wengine usemi upofu ni ulemavu.
Mu yindi mvugo ubuhumyi n'ubumuga.
Hapa ambako tumesoma ni kipofu ambaye aliitwa Bartimayo, ambaye alikuwa na muda mrefu anakaa kando ya njia.
Aha turi wejeje gusoma ni impumyi yitwa Barutemayo Yaramaze imyaka myinshi yicaye mu nzira.
Aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita,
Yumvise Yesu Umunyanazareti arenganye,
alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
yarasemeye aratakamba ngo Yesu umwana wa Dawidi ngirira imbabazi.
Watu walimjaribu kumnyamazisha, lakini wala hakunyamaza,
Abantu baragerageje kumucecekesha ariko ntiyahoze,
kwa sababu alikuwa na uchungu wa ule upofu ulikuwa unamsumbua kwa miaka mingi.
kuko yarafise umubabaro mu mutima wiwe umubujije amahoro igihe kirekire.
Yesu wa rehema akasimama akawaambia wale wale waliokuwa wanamnyamazisha, akawaambia muiteni.
Yesu w'imbabazi acatuma babandi bamucecekesheje ngo bagende bamuhamagare.
Na walipomuita Yesu amemuuliza swali, unataka nikutendee nini? Unataka nikufanyie nini?
N'igihe bamuhamagaye ageze imbere ya Yesu, Yesu yamubajije ikibazo, ugomba ndagukorera iki?
Akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Aramwishura, mwigisha wanje ndagomba guhumuka.
Kataa upofu wa kiroho.
Anka ubuhumyi bw'impwemu.
Naomba Roho Mtakatifu akufunulie zaidi ili uweze kuelewa neno hili.
Ndasaba Mpwemu Yera aguhishurire birengeye iri jambo.
Upofu wa kiroho unamfanyaka mtu asiendelee mbele katika maisha ya kiroho.
Ubuhumyi bw'impwemu bituma umuntu atabandanya ubuzima bw'imbere.
Upofu wa kiroho unamfanyaka mtu asiingie katika baraka ambazo Mungu amemwandalia.
Ubuhumyi bw'impwemu bituma umuntu atinjira mu migisha indani y'ivyo Imana yamuteguriye.
Upofu wa kiroho unamfanyaka mtu abaki anazungukia pale pale, kwa sababu haoni anatoka wapi, haoni yuko wapi, haoni anakwenda wapi.
Ubuhumyi bw'impwemu bituma umuntu aguma hahandi nyene kuko atabona iyo aja n'iyo ava.
Na upofu wa kiroho siku zote anayekuwa nyuma ya ule upofu ni adui anayeitwa Shetani.
Kandi iyo mpwemu y'ubuhumyi uri inyuma yiwe ni shetani, kuko adashaka kwiterambere ryiwe.
Na shetani hapendi jambo la kwanza, shetani hapendi ujielewe na utambue identite yako. Ndio maana nakupiga upofu wa kiroho.
Satani intego yiwe ntagomba ko wimenya, wimenye karangamuntu kawe, nico gituma guteza ubwo buhumyi.
Maana anajua ukijielewa. Tumezungumza wiki na wiki yote hii, kuna nguvu ya neema. Akielewa kwamba Yesu Kristo Bwana wa neema amekuokoa, amekubadilishia jina, anajua kwamba kuna haki utagundua ndani ya neema.
Satani arazi ko ubwo buntu bumaze kugushikako uca utangura gutahura ubu bushobozi bw'ubwo buntu.
Ndio maana nakupiga upofu wa kiroho usielewe identite yako. Siku ya leo ninakutangazia, wewe si mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Nico gituma agutera iyo mpwemu y'ubuhumyi kugira ntiwimenye. Wowe nturi umuntu w'Imana, ariko uri umwana w'Imana nzima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upofu wa kiroho unamfanyaka mtu asijue ni ahadi ipi Mungu amefanya na yeye.
Mpwemu y'ubuhumyi bituma umuntu atamenya amasezerano y'Imana yamusezeraniye.
Kuna ahadi Bwana amefanya na wewe,
Hari amasezerano Imana yakoranye nawe,
na kuna mambo mazuri ambayo Mungu anakuandalia,
kandi hari ibintu byiza Imana iguteguriye,
na kuna sehemu Mungu anatamani akufikishe.
kandi hari ikibanza cyiza Imana igomba kugushikanamo.
Lakini kwa sababu ya upofu wa kiroho unajikuta unaishi maisha yasiyokuwa haki yako.
Ariko kubw'impwemu y'ubuhumyi wisanga uba mu buzima atari ubwawe bw'ubugororotse.
Leo tunamtangazia shetani aachilie maisha yako katika jina la Yesu,
Uno munsi turatangarije Satani akure kuri ubuzima bwawe ubuhumuke,
ili ufikie kumiliki baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
kugira ushikire imigisha yawe mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Zipo dalili zinamdhihirisha kipofu wa kiroho.
Hari ibimenyetso bigaragaza impumyi.
Kanisa, tuko pamoja?
Amen.
Tufanye hivi kama tuko pamoja.
Roho Mtakatifu akufundishe zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu.
Mpwemu Yera akwigisha ibirenze mu izina rya Yesu.
Dalili zinazomdhihirisha kipofu wa kiroho.
Ibimenyetso bigaragaza impumyi.
Dalili ya kwanza, anaanguka mara kwa mara.
Ikimenyetso ca mbere, aragwa buri gihe.
Petro wa pili 1:9.
Petero wa kabiri 1:9.
Anaanguka mara kwa mara
Aragwa buri gihe
kwa sababu haoni, maisha yake yanakuwa ya kurudia dhambi mara kwa mara.
kuko atabona, ubuzima bwe buguma bugwa mu cyaha umunsi ku wundi.
Anasimama, anaanguka.
Arahaguruka akagwa,
Anaingia kanisani, anasikia neno, akitoka nje anaanguka.
akinjira mu rusengero yumvise ijwi asohotse hanze akagwa,
Anaingia ndani ya huduma, anafanya huduma, akitoka nje anaanguka.
kandi akinjira agakora umurimo asohotse akagwa.
Kwa sababu ya kutokuona wema wa Mungu kwa maisha yake.
Kubw'impamvu yo kutabona ubwiza bw'Imana mu buzima bwiwe,
Shetani anamupiga upofu, anamuonesha mambo ya dunia hii kuwa ndiyo ya faida.
Satani amukubita ubuhumyi akamwereka iby'isi ko ari byo bikenewe.
Paulo anasema yale niliyoyaona kuwa faida hapo zamani, kwa sababu ya Kristo leo ninayahesabu kuwa kama mavi.
Pawulo aravuga ibyo nabona ko ari inyungu kera, ku bwa Kristo uno munsi ndabiharura nk'amavyi.
Mtu aliyeona kiroho hashitishwi na mambo ya dunia hii.
Umuntu abona mu mpwemu ntabwo ashitushwa n'amabisi.
Biblia inasema usiipende dunia wala mambo yaliyomo,
Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukunde isi n'ibirimo byose,
maana dunia itapita na mambo yake yote, lakini neno la Mungu litadumu daima milele.
kuko isi izorengana n'ivyayo, ariko ijambo ry'Imana rizoguma rihagaze iminsi yose.
Mtu ambaye ameona, anapenda neno la Mungu, anatii neno la Mungu, anatembelea neno la Mungu.
Umuntu abona akunda ijambo ry'Imana akagendera mu ijambo ry'Imana.
KATAA UPOFU WA KIROHO katika jina la Yesu.
Anka ubuhumyi bw'impwemu mu izina rya Yesu.
Dalili ya pili, hajui kutofautisha nuru na giza.
Ikimenyetso kigira kabiri, ntazi gutandukanya umwiza n'umuco.
Kitabu cha Isaya 5:20.
Yesaya 5:20.
Kipofu wa kiroho hajui kutofautisha nuru na giza.
Impwemu y'ubuhumyi ntashobora gutandukanya umuco n'umwiza.
Kwake yote ni sawa.
Ibintu byose ni sawa.
Ni mtu ambaye anabadilika badilika katika maisha yake,
Ni umuntu akunda guhindagurika mu buzima bwiwe,
alafu anamchanganya Mungu na dhambi katika maisha yake.
kandi agacanganya Imana kandi hariho icyaha mu buzima bwiwe.
Ni mtu ambaye akiwa kanisani anaonekana kama ni mtu ameokoka, lakini huko nje njia zake hazimpendezi Mungu.
N'umuntu iyo ari mu rusengero bigaragara ko ari umuntu w'Imana, ariko ageze hanze ibintu bigahinduka.
Alafu ni mtu anaweza kwenda kuzini, anakuja kutoa sehemu ya 10 katika njia ya uzinifu. Umezini, unapewa pesa, unaleta sehemu ya 10, alafu unasema Mungu anaona, Mungu anajua, nitaishi aje? KATAA UPOFU WA KIROHO kwa jina la Yesu.
Kandi ni wa muntu ashobora guhaguruka akaza gutanga ikigira cumi yakuye mu busambanyi, ugahaguruka neza ukagitanga. Anka impwemu y'ubuhumyi mu izina rya Yesu.
Biblia inaniambia kama hauko baridi, siku moja Yesu atakutapika.
Ijambo ry'Imana rirambwira nimba udakanye, igihe kimwe Yesu akuzokudahwa.
Kama wokovu, shikilia wokovu.
Nimba ari agakiza kira agakiza,
Kama maovu, bakia katika maovu.
nimba ari ibyaha guma mu byaha.
Tungali wakati wa neema.
Turacyari mu gihe cy'ubuntu.
Yesu anasema acha hizo njia zilizo mbaya.
Yesu aravuga ngo reka izo nzira mbi,
Acha hizo njia zilizo mbaya.
reka izo nzira mbi,
Acha kuchanganya Mungu na dhambi.
reka kuvanga Imana n'ibyaha,
Acha kuchanganya huduma na marafiki wabaya.
reka kuvanga ibango n'abagenzi babi, reka kuvanga agakiza n'ibyaha, reka kuvanga Imana n'ubureregwa,
Acha kuchanganya wokovu na uzinzi. Acha kuchanganya wokovu na ulevi. Acha kuchanganya wokovu na tabia zisizompendeza Mungu.
reka kuvanga agakiza n'ingeso mbi.
Ukiwa kanisani unavaa kama mlokole, ukitoka kule nje unavaa kama kahaba.
Uri mu rusengero wambara nk'umurokore, ariko ugeze hanze wambara nk'imaraya.
Yesu anasema acha.
Yesu aravuga ngo reka.
Kipofu wa kiroho anachanganyaka mambo.
Impumyi y'impwemu aravanga ibintu.
Leo tuna Wakristo wa maendeleo.
Uno munsi hari abakristo bagezweho, bafise teni y'ibikorwa by'Imana, bafise teni yo mu rusengero, bafise teni yo mu manza.
Wanatenia kazi ya Mungu, wanatenia kanisani, wanatenia mumasherehe. Nani alikudanganya?
Ninde yakubeshe?
Huko kwenye sherehe Yesu iko.
Aho mu rubanza Yesu arahari, aho mu rubanza Yesu arahari, aho winyegeza Yesu arahari.
Huko kwenye sherehe Yesu iko. Huko unakojificha Yesu iko. Wengine ni Wakristo modere, wakikuwa kwenye watu wanawaona wanaonekana wameokoka, Lakini wakisafiri wanaenda nje ya nchi ya Burundi, mahali hakuna mchungaji, hakuna kiongozi, hakuna muamini mwenzake, hakuna anayemfahamu, anajibadilisha.
Abandi n'abakristo bagezweho, aho abantu bababona umengo Barakijijwe. Ariko iyo bafashe urugendo bakagenda hanze y'igihugu, ahantu hatari umwungere, atari umurongozi, atari ukijijwe nka we, atari umwe amuzi, arihindura.
Yesu anasema simama katika msimamo, hata watu wasipokuona, jicho la Yesu linakuona.
Yesu aravuga, hagarara mu gihagararo cyawe, nubwo abantu batakubona, ijisho ry'Imana rirakubona.
Baki katika wokovu ili uweze kumpendeza Mungu.
Guma mu gakiza kugira ukomeze kunezereza Imana.
Kataa upofu wa kiroho.
Anka impwemu yo guhuma mu izina rya Yesu.
Dalili ya tatu
Ikimenyetso kigira gatatu
ya mtu ambaye ni kipofu wa kiroho,
y'umuntu mpwemu, ntiyemera inyigisho, ntiyemera kwigishwa.
hakubali mafundisho, hakubali kufundishwa. Ufunuo sura 3 mstari wa 17.
Ibyahishuriwe 3:17.
Hakubali kufundishwa.
Ntiyemera kwigishwa.
Yeye yuko hapa kanisani, kazi yake ni kukritike.
We ari hano mu rusengero, akazi kiwe ni ugukritika.
Pale alitaka kusema nini? Pale alitaka kuendelea wapi?
Hajya bavuze iki, hajya agomba kubandanya he, ariko ariyerekana ko azi kuvuga ubutumwa.
Pale kuna anajionyesha yeye anajua kuhubiri. Pale mchungaji anataka kusema nini?
Hajya umurongozi agomba kuvuga hajya amajambo yose ndayazi, bijya ariko aravuga ati ndabizi, sinshobora kumwumviriza, sinshobora kumwumviriza.
Ile maneno yote mimi naijua. Ile yote iko nasema mimi nayajua. Siwezi nikamsikiliza. Siwezi nikamsikiliza. Shetani anakuletea distraction.
Shetani akakuremera kutabona umwanya w'ijambo ry'Imana, akagutwara muri WhatsApp, ugatakarira mu majambo, akagutuma kuja hanze.
Muda wa neno la Mungu anakutuma mu WhatsApp, anakutuma kupotelea mazungumzo, anakutuma kutoka nje. Biblia inaniambia shetani ni adui, hataki ujue neno, hataki usikie neno, kwa sababu neno linatutengeneza, neno linatufundisha, linatuadibisha, linatuongoza, linatunoa.
Ariko ijambo ry'Imana rirambwira Satani ni umwansi, ntashaka kumenya ijambo, ntashaka kumva ijambo, kuko ijambo riraduhingura, ijambo riratwigisha, ijambo riraduteza indero, riraturongora, riratuhingura.
Sasa kipofu wa kiroho hapendaki kufundishwa, hapendaki kufundishwa.
Rero impumyi yo mu mpwemu ntakunda kwigishwa, ntakunda kwigishwa.
Anakwambia sitamsikiliza ule.
Irakubwira sindamwumviriza.
Acha nikwambie, Mungu akiinua mtu, awe mdogo awe mkubwa, sikiliza, kwa sababu kuna baraka yako ndani.
Reka ndakubwira Imana iyo yaba mutoya cyangwa mukuru, ha wumvirize kuko ari mwiki wawe hariya hantu. Hapo ni sawa kabisa.
Kipofu wa kiroho
Impumyi yo mu mpwemu
anapingaka pingaka mafundisho,
arapinga inyigisho,
ana yale ambayo hawezi sikia.
hari ibyo adashobora kumva.
Leo tuna Wakristo wanapenda mahubiri ya kufurahisha masikio,
Uno munsi dufite abakristo bashaka ibyo kunezereza amatwi.
na ninajua leo kuna wale hawatafurahi kwa sababu sikugusia vile wanapenda,
Ndazi ko uno munsi bataza kunezerwa ko nakoze ku byabo, ariko ndiko ndavuga ikintu Imana yambwiye mvuga n'ihanga ryanjye, kuko Imana iradukunda Adonai,
lakini naongea kile Mungu aliniambia niseme na kanisa letu, kwa sababu Mungu anatupenda Adonai, na sisi ni bibi harusi tunaenda mbinguni.
natwe turi abageni baca mu ijuru.
Hapa duniani sio kwetu, hata uishi miaka mingi hapa sio kwetu.
Aha mw'isi si iwacu, nubwo wubaha imyaka myinshi aha si iwacu.
Sasa nani kipofu wa kiroho anapendaka asikie utabarikiwa, anapendaka asikie utanunua magari, lakini ukigusa madhaifu yake anakuona adui na wala hata kusemesha tena.
Rero impumyi mu mpwemu ashaka kumviriza ngo uzohezagirwe, uzogura imodoka, ariko ukoze intege nke ziwe akubona nk'umwansi kandi ntazokuvugisha.
Ukipima kumfundisha anakwambia wewe njo mtakatifu, wewe njo ufanyaki dhambi, wewe njo unajiona kama utaendaka mbinguni.
Upimye gusa kumwigisha, ni wowe uri mweranda, ni wowe udakora icyaha, ni wowe ubona ko uzoja mu ijuru.
Mungu anaona, wewe hawezi kuniambia kitu.
Imana irabona, wowe ntushobora kumbwira ikintu.
Mungu anasemaka, anakupenda, acha hizo njia.
Imana iravuga bene data, reka izo nzira.
Apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Ukunda inyigisho akunda inyigisho.
Sikia sauti ya Mungu kupitia neno na ufanye kile neno imekwambia.
Wumvirize ijwi ry'Imana biciye mu ijambo, kandi ukore ko iryo jambo yakubwiye.
Kataa upofu wa kiroho.
Anka ubuhumyi bw'impwemu.
Ya ine,
Ikimenyetso kigira kane, ikimenyetso kigira kane y'impumyi y'impwemu,
dalili ya ine ya kipofu wa kiroho, anakosa roho ya utambuzi.
abura impwemu yo gutahura.
Yohana sura 4 mstari, Yohana sura ya 7 mstari wa 24.
Yohana 7:24.
Anakosa roho ya utambuzi.
Abura umutima wo gutahura.
Kipofu wa kiroho hakuwaki na roho ya discernement.
Impumyi y'impwemu ntagira impwemu yo gutahura.
Maisha yake yeye anamuonaka mtu yule yule toka jana mpaka leo ni yule yule.
Ubuzima bwiwe abona umuntu uko ari kwa kundi uno munsi gushika ibihe bidashira.
Ule namjua ni mtoto wa Bwiza, alizaliwa Bwiza, alikomalia Bwiza, mama yake yuko hivi, baba yake yuko hivi.
Urya ndamuzi, urya ni umwana wo mu bwiza, yavukiye mu bwiza, yakuriye mu bwiza, nyina we ameze uku, se we ameze uku.
Haoni kama mtu Kristo alimuokoa, haoni kama mtu maisha ilibadilika.
Ntashobora kubona ko Imana yamukijije, ntabona ko umuntu ubuzima bwahindutse,
Anakumbushaka mtu maisha ya passé, anakumbushaka mtu mambo ya mretroviseur, anakumbushaka mtu dhambi Alifanya.
agakibutsa umuntu ubuzima buheze, akamwereka ubuzima bwo muri retroviseur, Akibutsa ibyaha yakoze.
Ulimuona katika dhambi, ulimjua katika dhambi, lakini wakati neema ilimtafuta haukujua.
Wamubonye mu byaha, wamumenye mu byaha, ariko igihe ubuntu bwamurondeye ntabyo wari uzi.
Wakati alimpokea Yesu haukujua.
Igihe yakiriye Yesu ntiwamenye.
Wakati Yesu alimtengeneza haukujua.
Igihe Yesu yamuhinguye ntabyo wamenye.
Acha kukritike mtu kwa sababu haujui maisha yake ya kiroho, yeye na Mungu.
Reka gucira imanza umuntu kuko ntuzi ubuzima bwiwe n'Imana.
Unaikaa naye huyo.
Uricara uno munsi nawe uno munsi.
Unaikaa naye huyo.
Muricarana.
Acha kumkritike.
Reka kumucira urubanza.
Mungu alimfanya kuwa baraka kwako hapo hapo hapo.
Imana yamugize kuba umugisha aho nyene.
Hapo. Huyo anabeba baraka yako huyo.
Uyo atwaye imigisha yawe.
Kesho utahitaji kitu, Mungu atapitia kwa huyo.
Ejo uzokenera ikintu izocira kuri uyo.
Sasa Mungu akufungue macho ujue unaikaa na nani hapo.
Imana ikugurira amaso umenye ngo wicaranye nande.
Labda unaikaa na deputy, labda unaikaa na ministre, labda unaikaa na mtu mkubwa.
Wasanga wicaranye na depite, wasanga wicaranye na minisitiri, wasanga wicaranye n'umuntu akomeye.
Mungu atapitia huyo mwenye uko naye hapo.
Imana ica kuri uwo muntu muri kumwe.
Akufungue macho uwe na roho ya utambuzi, ujue ni nani uko naye ndani ya safari.
Imana ikugurira amaso, ugire amaso y'ubwenge, umenye ngo uri kumwe nande mu rugendo.
Leo unaishi maisha ya upweke kwa sababu ya kukosa roho ya utambuzi.
Uno munsi ubaye ubuzima bwa wenyene kuko ubuzi impwemu yo gutahura.
Dokima uko nazo, atakaye kusaidia kazi yuko hapa, yuko hapa.
Dokima urazifise, dokima urazifise, ariko uza gufasha akazi ari hano.
Lakini kwa sababu ya upofu wa kiroho haumujui na umuoni, na ni ndugu yako yuko hapa.
Ariko kuko ubuhumyi ntumuzi kandi ntumubona, kandi ni mwene so.
Mungu akufungue macho uone kwa jina la Yesu.
Imana ikugura amaso ubone mu izina rya Yesu, amen.
Dunia ya leo tunapandiana ngazi.
Isi ni umunsi turarushanya ingazi.
Mama kiongozi anapenda kusema turabaruvorishe. Baruvorishe wanakuwa wengi mwa Adonai hapa.
Mama kiongozi akunda kuvuga abantu vorishe, abantu vorishe barahari hano mu
Na ukiangalia banuvorishe ni sisi wanawake tuko.
Ha.
Ukiangalia wanuvorishe ni sisi wanawake tuko hapa.
Kandi uravye abantu vorishe ni twebwe abamama turi hano.
Mami ni nuvorishe.
Eh?
Mami ni nuvorishe.
Mami ni nuvorishe, mama
Mama Feza ni nuvorishe. Mama Faida ni nuvorishe.
turi abantu vorishe.
Mama Dorothée ni nuvorishe.
Amen.
Mama Pasta ni nuvorishe.
Yes, turi abantu vorishe.
Na wewe uko nuvorishe. Sasa kama Mungu akufungui macho, utabaki na mtaji na mtu akukuonesha safari ya kufanya business yuko pembeni yako.
Rero nutuguruka amaso uzasigarana umutahe, kandi umuntu wo kugushikana imbere mwicaranye aho nyene wicaye.
Sijui kama unanielewa.
Ndiyo muratahura.
Huyo uko naye pembeni yako ni tajiri wako huyo.
Uyo muri kumwe n'umutunzi wawe.
Mungu hakukuunganisha naye bure.
Imana ni
Ndio maana usikatalake connection ya mkanisa, ina sababu.
nico gituma ntuzokore connection y'ishengero, hari impamvu.
Hapa tuko familia.
Aha turi umuryango,
Lakini kama ukifunguka macho, hautaenda kulomba msaada kwa mizilmani na ndugu yako iko hapa.
ariko nuguruka amaso ntuzoja gusaba imfashanyo mu bayisilamu kandi mwene so ari hano.
Mungu akufungue macho katika jina la Yesu.
Imana ikugurira amaso mu izina rya Yesu.
Mungu akufungue macho katika jina la Yesu.
Imana ikugurira amaso mu izina rya Yesu.
Acha kumzoea mtu.
Reka kumenyera umuntu.
Wewe ulimuona vile, lakini Mungu ashakamubadilisha.
Wowe umubona gutyo, ariko Imana yaramuhinduye, Imana yaramushize hejuru.
Mungu alishakamuinua. Namuona Sauli anamuona Daudi kama mchunga kondoo.
Ndabona Sawuli abona Dawudi nk'umwungere w'intama,
Anamwambia we hautaweza kumuua huyo Goliati.
aramubwira ntushobora kwica iyo Goliyati, icyo ni ikigatanya.
Huyo ni jitu. Sauli alikuwa kipofu.
Sawuli yari mpwemu,
Daudi kwa sababu alikuwa na macho, yeye hakumuona Goliati kama jitu.
ariko Dawudi ko yari afise amaso. Dawudi ntiyabonye Goliyati nk'ikigatanya,
Alimuona Goliati kama mtu asiyetahiriwa.
yabonye Goliyati nk'intakebwa,
Akainua kwanza Mungu.
ashira hejuru kwanza Imana.
Na alipopambana na
Igihe yahanganye na Goliyati, yabwiye Goliyati,
Goliati, alimwambia Goliati, wewe unanijia kwa mipanga, kwa marungu, kwa mikuki.
wowe uje ufise imiheto n'imipanga,
Mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
ariko je ndakuziye mu izina ry'Umwami.
Macho ya mtu aliyeona anaonaka ukubwa wa Mungu kuliko kuona shida mbele yake.
Umuntu yafise amaso abona ubukuru bw'Imana kurusha kubona ingorane imbere yawe. Amen. Ego.
Haleluya.
Amen.
Ya tano,
Ikimenyetso cya gatanu,
dalili ya mtu ambaye ni kipofu, hana ratiba.
ikimenyetso cy'umuntu w'impumyi, ntagira urutonde, ntagira urutonde.
Hana ratiba. Mithali sura yake ya 29 mstari wa 18.
Imigani 29 umurongo wa 18.
Acha niseme kwa wengine usemi, hana maono.
Nta yerekwa afise, nta yerekwa afise,
Hana maono. Iko na maono ya kuku.
afise iyerekwa ry'inkoko.
Anajua nimeamka, nalala, nitakufa.
Arazi ko nabyutse, ndaryamye, nzopfa, nivyo nta bindi.
Ndo basi kuzaa nilizaa, Ndo basi hana maono.
Nta bindi, nta yerekwa afise.
Mtu ambaye ni kipofu wa kiroho anaamkaka, anaanza kuzurura mwa nyumba za watu, na wengine walishazingizia Mungu, wanaanza kushinda makanisani.
Umuntu afise ubuhumyi bw'impwemu aravyuka agatangura kwira mu nzu z'abandi, abandi bamaze kubeshera Imana batangura kwirirwa mu ishengero.
Baba yangu aliyasema asubuhi, hana maono.
Papa yabivuze, nta yerekwa afise.
Anamwambia Mungu alinikatazaka kazi.
Yavuze ngo Imana yamubujije akazi.
Mungu akikukataza kazi anakushughulikiaka.
Imana yakubujije akazi.
Daudi alisema, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kuombaomba.
Dawudi yaravuze, nari umusore none ndashaje, sindabona umugororotsi arekwa canke ibibondo bye bisegerereze.
Na huyo mwenye haki akishushwa, Mungu anamuinua.
Umugororotsi nubwo yacishwa bugufi, Imana iramushyira hejuru.
Mungu hawezi kukuita akuache ubaki ombaomba.
Imana ishobora kuguhamagara hanyuma gusiga usegerereza.
Analiheshimu neno lake kuliko jina lake.
Yubaha ijambo ryiwe kurusha izina ryiwe.
Kataa upofu wa kiroho.
Anga ubuhumyi bw'impwemu.
Ndani yako mna utajiri.
Muri wowe harimo ubutunzi.
Kila aliyezaliwa na mwanamke, Mungu alimuleta kwa makusudi mema.
Umuntu wese yabyawe n'umugore, Imana yamuzanye afise imigambi myiza.
Anasema ninakuwazia mawazo ya amani, mawazo ya kukupatia tumaini.
Aravuga ndakwiyumvira imigambi y'amahoro kugira ndaguhe kazoza.
Kwa nini unaishi hayo maisha?
Kubera ko ubayeho ubwo buzima, uko si uko
Hiyo sio haki yako. Wewe ni tajiri.
wewe uri umutunzi, wewe uri umutunzi.
Wewe ni tajiri. Kuwa sasa na maono.
Gira iyerekwa.
Ya sita, niko naenda kumaliza.
Icya gatandatu ndahejeje.
Anategemea mwanadamu,
Yizigira umwana w'umuntu.
kipofu wa kiroho.
Impumyi yo mu mpwemu yizigira umwana w'umuntu.
Anategemea mwanadamu. Yeremia sura yake ya 17 mstari wa 5.
Yeremiya 17 umurongo wa 5.
Anategemea mwanadamu, na hakiingia katika shida anapiga kelele kwa mwanadamu.
Yizigira umwana w'umuntu. Yinjiye mu bibazo akubita induru ku bana b'abantu.
Nani atanisaidia? Nani atanisaidia?
Nindafasha jewe ndapfuye.
Mie nakufa. Kuliko kuomba msaada kwa Bwana.
Hakosaba imfashanyo ku Mana,
Anahitaji msaada wake kwa mwanadamu.
yitega imfashanyo ku mwana w'umuntu.
Biblia inasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo haravumwe uwizigira umwana w'umuntu, ugira umwana w'umuntu kuba imfashanyo yiwe.
Mungu akufungue macho leo uweze kuona nini Mungu amekuandalia.
Imana ikugura amaso uno munsi, ubashe kubona icyo Imana yaguteguriye.
Mungu amekuandalia mema.
Imana yaguteguriye ibyiza.
Daudi anasema nitainua macho yangu kwenye milima, nitazame msaada wangu utatoka wapi?
Dawidi aravuga, nzunamura amaso yanjye ku musozi, ugutabaga kwanje kuzova he?
Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Ugutabaga kwanje kuri ku Mana yaremye ijuru n'isi.
Bwana akufungue macho leo uone Mungu ni msaada.
Imana ikugura amaso uno munsi, ubone ko Imana ari imfashanyo yawe.
Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, ni msaada uonekanao tele tele
Imana ubwacu n'ubuhungiro bwacu, n'imfashanyo igaragara buri gihe, buri munsi mu gihe cy'ibibazo.
wakati wa Bwana akufungue macho uweze kuona.
Imana ikugura amaso uno munsi.
Ya saba ndo ya mwisho, dalili ya mtu ambaye ni kipofu wa kiroho.
Ikindwa aricyo cya nyuma, ibimenyetso y'umuntu impumyi mu mpwemu.
Haonaki Mungu,
Ntabona Imana, abona umuntu kuko atagira ukwizera.
anaonaka mtu kwa sababu hana imani. Waebrania 11:1.
Abaheburayo 11:1.
Imani ni kuwa na hakika.
Imana ukwizera ni kumenya neza udakekeranya.
Acha nikwambie, hata kama Mungu hayafanya, kuwa na uhakika.
Nubwo Imana itarakora, gira ukwizera.
Kuna yale Mungu alikupa sababu uliomba,
Hari ibyo Imana yaguhaye kuko wasenze,
na kuna yale Mungu hajakupa sababu uliomba.
hari ibyo Imana yaguhaye utarasenga, hari ibyo Imana itaraguha kandi uriko urasenga,
Kuna yale Mungu hajakupa na uko unaomba, na kuna yale Mungu hatakupa na uko unaomba.
hari ibyo Imana itazoguha kandi uriko urasenga.
Lakini mtu ambaye ana macho ya kiroho, imani yake anaipandishaka kwa Mungu tu.
Ariko umuntu afise amaso y'impwemu, ukwizera kwiwe arayiduza ku Mana gusa, avuga agira imvugo.
Anakuwaka na usemi, Mungu akinipa ni Mungu, Mungu akininyima ni Mungu.
Imana impaye n'Imana, Imana inyimye n'Imana.
Paulo anasema, kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo?
Pawulo aravuga, ni igiki cyo ntandukanya n'urukundo rwa Kristo?
Kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo?
Ni igiki cyo ntandukanya n'urukundo rwa Kristo?
Mungu akufungue macho leo uone.
Imana ikugura amaso uno munsi ubone.
Mungu akufungue macho leo uone.
Uno munsi Imana ikugura amaso ubone, kuko niyakugura amaso uzabona ukugira neza kw'Imana.
Maana akikufungua macho utaona wema wa Mungu. Mungu anakuwazia mema.
Imana ikwiyumvira ibyiyumviro byiza, niyakugura amaso
Akikufungua macho utaona baraka zake ziko hapo.
uzabona imigisha yiwe iri ngaho.
Anasema tafuta kwanza ufalme na haki, mengine utazidishiwa.
Aravuga ngo rondera kwanza ubwami n'ukugororoka, ibindi uzavyongerwa.
Mungu akikufungua macho utaona jinsi pesa zitakufuata.
Imana niyakugura amaso, yes, uzabona ingene amapeta agukurikira.
Akikufungua macho hautakuwa mtu wa kulialia.
Niyakugura amaso ntuzaba umuntu aguma aboroga.
Mungu Macho, hautaishi maisha ya kusononeka.
Imana niyakugura amaso, ntuzoba ubuzima bwo gucika intege.
Akikufungua macho, utakimbia dhambi.
Niyakugura amaso, uzohunga icyaha.
Utakimbia dhambi.
Uzohunga icyaha.
Namuona Yusufu ndani ya nyumba ya Potifari.
Ndamubona Yosefu mu nzu kwa Potifari, umukenyezi wa Potifari aramufata, ingo dusambane je nawe.
Mke wa Potifari amkamata, anasema tuzini mimi na wewe. Yusufu anasema siwezi.
Yosefu aravuga sishobora, aramufata, aramusigira impuzu.
Anamubana, anamwachia nguo. Alikimbia dhambi kwa sababu ana macho ya kiroho.
Yirutse icyaha kuko afise amaso y'impwemu.
Alijua Mungu aliniita, niko na misio, nikijichafua hapa nitaharibisha misio, na wewe uko na misio.
Yavuze ngo Imana yarampamagaye, ndafise intego, ninicafuza hano andonona misiyo. Nawe urafise intego, Imana yaguhamagaye, hunga icyaha.
Mungu alikuita, kimbia dhambi. Dhambi inachosha, dhambi inazehesha, dhambi haina adabu, dhambi haina adabu.
Icyaha kirarusha, icyaha kirasazisha, icyaha nta ndero kigira, icyaha nta ndero kigira.
Kimbia dhambi.
Hunga icyaha.
Bwana akufungue macho uweze kuona.
Umwami akugura amaso ubashe kubona. Amen, amen.
Acha kujichanganya.
Reka kwivanga.
Mungu hawezi kupenda ujichanganye.
Imana ntishaka ko wivanga.
Acha kuwa Mkristo wa kujifananisha.
Reka kuba umukristo yivanga.
Mungu akufungue macho, wewe ni wa kipekee.
Imana ikugurura amaso uri udasanzwe, akwiyumvira ivyumviro vyiza, yagukuye kure, agushikana kure, agoza gutwara kure.
Anakuwazia mema, alikutoa mbali, anakufikisha mbali, atakupeleka mbali. Simama tuombe Mungu.
Haguruka.